Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kujalia, ameweza kupa uhai wa bure. Ndiposa ya kwamba ninajiunga pamoja na wewe ili ya kwamba tuweze kumtukuza. Hata ukiona nikicheka, ya kwamba niko na kicheko cha furaha sana, ya kwamba yale Mungu ametenda katika maisha yangu, katika nyumba yangu, katika wazazi wangu, marafiki na hata maadui, ni mambo ya ajabu. Ndiposa unaona ya kwamba niko na kicheko. Yaani nimefurahi sana, ninafurahi sana nikiangalia mahali ambapo Mungu amenitoa, nikitazama mahali ambapo Jehova alinitoa, ya kwamba katika yale mambo maovu nilikuwa nikitenda, ya kwamba ninasema tu ni asante. Hata natumai waliokuwa wakinijua zile siku ambazo ya kwamba nilikuwa nikitenda mambo maovu pia wanashangaa. Kwa hivyo naamini ya kwamba wacha tuende mbele za Bwana, tumshukuru, ndiposa tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru na kuabudu. Nakushukuru kwa niaba ya mtazamaji wangu, nakushukuru kwa niaba ya maisha yangu, na pia nakushukuru kwa niaba ya wazazi wangu pamoja na nchi yetu kijumla. Tunapoenda Baba kusemezana katika hii ujumbe, Baba, ninajua hii ujumbe ni yangu na pia ni ya mtazamaji wangu. Wacha Baba hii ujumbe ikaweze kutusaidia ya kwamba tunapoenda Baba kusoma na kujifunza kuhusu ya kwamba kutosahau mahali ambapo umetutoa. Naomba Roho yako Mtakatifu akaweze kunisaidia. Nipe ujasiri, nipe hekima, guza ulimi wangu, unitie ndani maneno yako, ili ya kwamba uondoe maneno yangu katika kinywa changu. Katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ningependa ya kwamba tuzungumzie hili swala ambalo unapata ya kwamba watu wanasahau mahali ambapo Mungu amewatoa. Katika maisha yangu na yako, kuna mahali ambapo Mungu ametutoa. Mimi nikikumbuka wakati ambapo nilikuwa sijaokoka, nilikuwa naishi maisha magumu, nilikuwa naishi maisha ya kuteseka. Lakini wakati ambapo niliokoka na nikamkiri Yesu Kristo katika maisha yangu, ya kwamba nimeona ya kwamba mkono wa Bwana ukiwa katika maisha yangu. Kwa hivyo siwezi sahau mahali ambapo Mungu amenitoa, siwezi sahau wale watu ambao Mungu aliwatumia ili ya kwamba waniweke katika kiwango kingine. Ndiposa pia wewe ningependa kukusia kwamba ni vizuri ukae chini, utazame, ujiulize ni wapi ambapo Mungu amekutoa ili ya kwamba uweze kumshukuru. Mungu anasema ya kwamba ikiwa ya kwamba utafahamu na ujue na uone yale makuu ambayo amekutendea, naye Mungu atazidi, naye atazidi kukutendea mengi makuu ambayo ya kwamba kila wakati utakuwa na ushuhuda katika kinywa chako. Watu wengi wanasahau mahali ambapo Mungu amewatoa. Hata watumishi wa Mungu wengi wanasahau mahali ambapo Mungu amewatoa. Kwa mfano, wewe labda ni mwanaume, umeoa mwanamke. Ya kwamba wakati ambapo mmeoana, labda mlikuwa mnalala chini, mlikuwa mnalala kwa carton, mlikuwa hata usiku saa zingine hamna cha kukula, mnakaa chini wewe na mke wako, mnaelezana, mke anaelewa, mnalala njaa. Mbona wakati ambapo umetajirika, wakati ambapo labda Mungu amekuinua, umepata kazi, umenunua hata gari, umefungua mabiashara, ya kwamba unaona yule mwanamke wako ambao mliteseka naye, mkalala chini, hafai. Unaanza kutembea na wanawake wengine, unaanza hata kanisani hauendi, na wakati ambapo ulikuwa haujaokoka, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuingia kanisani siku ya Jumapili, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kujitolea kufagia kanisa, kupanguza kanisa. Lakini siku hizi hata yule mtumishi wa Mungu ambaye labda alikuombea ukaokoka na Mungu akasikia maombi ya yule mtumishi wa Mungu akakuinua, Hata simu yake hautaki kushika. Wapendwa, ni vizuri tukumbuke, kumbuka tu, kumbuka maana ya kwamba yule Mungu ambaye amekuinua, ya kwamba pia unapomkasirisha ako na uwezo wa kukurudisha pale chini. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unanitazama, na ya kwamba ulipoanza huduma kuna watu ambao walisimama na wewe, wengine wakajitolea katika kulipa rent ya kanisa, wengine wakajitolea kwa kukuombea. Mbona sasa umeinuliwa na Mungu? Mbona sasa umeinuliwa, kanisa limejaa, ya kwamba unaona wale ambao mlianza nao kanisa ya kwamba hawafai. Unaona ya kwamba wale ambao mlianza nao ile huduma ya kwamba hawafai. Mpendwa, hilo si jambo mzuri. Mungu anataka ya kwamba yule mtu ambaye ako na shukurani, yule mtu ambaye anaweza kukumbuka mahali ambapo Mungu amemtoa. Kwa hivyo nakusihi wewe kama ndugu yangu, wewe kama dada yangu, wewe kama rafiki yangu, ya kwamba ni vizuri kukumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Na tunapokumbuka mahali ambapo Mungu ametutoa, tunaposhukuru Mungu kwa yale mambo ambayo ametutendea katika maisha yetu, naye Mungu atazidi kutenda mambo makuu katika maisha yetu. Kwa hivyo nakusihi, labda ulikuwa ukiomba kila wakati, labda uko hapo wewe ni mama, msichana, ulikuwa unaomba ya kwamba Mungu awape mtoto katika ndoa yako, naye Mungu akasikia maombi yako. Mbona siku hizi umekuwa na kiburi? Mbona siku hizi ya kwamba hutaki kusikia mambo ya watumishi wa Mungu? Mbona siku hizi ukiambiwa kuja kanisani unasema, oh, nilikuwa nimepeleka watoto outing, nilikuwa sijui nashughulikia watoto. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wao watoto ambao Mungu mwenyewe alikupa wamechukua sehemu ya Mungu, na Mungu ako na uwezo wa kuondoa wale watoto. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba isiwe hivyo ndani mwetu, ya kwamba tuombe Mungu atusaidie. Najua saa zingine unajaribiwa, unaona ya kwamba wakati ambapo enyewe sikuwa nimefungua hii biashara yangu, na nilikuwa ninaomba Mungu anisaidie nifungue biashara, na ameniwezesha ya kwamba nimefungua biashara, ya kwamba hiyo biashara yako isiwe kikwazo ya wewe kutoenda kanisani. Kuna wengi mlikuwa mnaomba labda Mungu awafungulie njia, mfungue biashara, na mumefungua hizo biashara na mnapiga hesabu, ikifika Jumapili unaona ukienda kanisani ati wewe utapoteza makastoma. Oh, wengine wanakimbia asubuhi na mapema, wanajifanya wajanja kuliko Mungu, wanaenda wanafungua biashara, ikifika saa 4 ati wanafunga ndio waende kanisani. Tusifanye hivyo. Juu Mungu anatuambia kwamba siku ya Jumapili ifanye ikuwe siku holy. Inaweza kuwa Jumapili ama wale ambao mnaenda Saturday, Friday, hapana, haijalishi ni siku gani, yoyote ambao umeteua ya kwamba ni ya Mungu, ni vizuri ya kwamba uikeep holy, uitakase, naye Mungu akiwa juu mbinguni atakubariki. Tuchunge sana ya kwamba matendo yetu yasiturudishe mahali ambapo tulikuwa katika umaskini. Mungu akusaidie. Pia nami huwa naomba sana juu wakati ambapo nilikuwa sijaokoka, wakati ambapo nilikuwa sijaanza kufanya kazi ya Mungu, ya kwamba kuna mapito nilikuwa nikipitia, kuna mapito bibi yangu alikuwa anapitia, anashindwa kama hii ni ndoa ama ni nini. Lakini wakati ambapo nilimkiri Kristo, naye Mungu akaniinua. Kwa hivyo kuna watu ambao siwezi sahau katika maisha yangu. Yule baba yangu wa kiroho, Pastor Peter Ngugi, amekuwa wa msaada sana katika maisha yangu. Mungu amemtumia kwa hali kuu, akaweza hata kuniombea ombi la toba, nikaokoka, na akaweza hata kusimama nami. Hata wakati ambapo nilikuwa nikiuza kahawa, nikashikwa na kanjo, nikapelekwa pale City Hall Town, yeye ndiye alikuja kusimama nami, akalipa pesa nikatoka. Kwa hivyo mambo kama hayo siwezi sahau katika maisha yangu. Siwezi sahau mahali ambapo Mungu amenitoa. Ninakumbuka kuna wakati hata nilikuwa ya kwamba hata kununua nyama kwa nyumba yangu ilikuwa shida. Nilikuwa nikinunua tu cabbage, naweka hapo cabbage mingi, unaweza dhani ya kwamba kwa nyumba yangu kuna soko ya cabbage. Mke wangu alikuwa anawaza ya kwamba ni lini nitakuwa nikipitia mateso kama hayo. Mbona sahi Mungu ameniinua katika ile kiwango ambayo ameniinua, ni msahau?
Kwa hivyo inapaswa ya kwamba huu wakati ambapo Mungu ameniinua ni uongeze kiwango cha kumtumikia. Ndio maana unaona ya kwamba niko YouTube, niko Facebook na group, hata najitolea katika kazi ya Mungu. Pia nawe ambao unanitazama, ukitaka Mungu akazidi kutendea makuu, ukitaka Mungu azidi kudhihirika katika maisha yako, ya kwamba usisahau mahali ambapo Mungu amekutoa. Kukawa na mwanadada mmoja ya kwamba alikuwa katika ndoa. Huyu mwanadada alikuwa naomba usiku na mchana ya kwamba angependa Mungu ampe mtoto. Naye Mungu akamjibu maombi yake, akapata ujauzito, akapata mtoto. Kwa hivyo huyu mama akaanza, alipopata mtoto ndio alimshukuru, akaambia Mungu asante. Lakini yale makosa ambayo alikosea, ilifika wakati ya kwamba hataki kwenda ushirika, hataki kuja kanisani Jumapili. Anapopigiwa simu na pasta, anasema oh, nilikuwa nanyonyesha mtoto, oh, mtoto wangu niliogopa, mvua ilikuwa imenyesha sana, angepatwa na ugonjwa. Sasa Mungu pasta akamuuliza, kwa hivyo tufanye aje? Huyu mama akasema ya kwamba tuombe Mungu atoe hivi vikwazo ambavyo vinafanya ninakosa kwenda kanisani. Kwa hivyo pastor akamwambia ya kwamba wewe mama haujui kile ambacho unasema, maana jinsi ambavyo umeniambia, umenieleza ya kwamba kila ambacho kinafanya ya kwamba haukuji kanisani ni mtoto. Kwa hivyo unaposema ya kwamba tuombe Mungu atoe kikwazo ambacho kinafanya usikuje kanisani, unamaanisha ya kwamba tuombe Mungu atoe mtoto, na kutoa mtoto inamaanisha ya kwamba amwangamiza, amuue. Kwa hivyo huyu mama aliposikia hivyo alitubu, aliomba, akasema ya kwamba pastor ya kwamba najua nimekosea, ya kwamba akaambia Mungu ya kwamba nisamee, ya kwamba sikuwa najua, nilikuwa nafanya haya mambo kwa upumbavu. Kwa hivyo huyu mama alikubali makosa yake na akakubali kurekebisha na akaendelea kwenda kanisani. Kwa hivyo mtoto hakushikwa na ugonjwa, mtoto alizidi kuwa na afya. Pia wewe wakati ambapo unasema ya kwamba Mungu atoe kikwazo ambacho kinafanya haumtumikii, labda anaweza kuwa ni mume wako, inaweza kuwa ni biashara, anaweza kuwa ni mtoto, umejiwekea kama kikwazo. Kwa hivyo wakati ambapo unasema Mungu amtoe ama atoe kikwazo, anaweza toa huyo mume, anaweza toa huyo mtoto, anaweza toa mwanamke. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri tuache vikwazo, tuache kusema huu kitu fulani kilifanya ya kwamba sijamtumikia Mungu. Kila ambacho ningekusii ya kwamba usisahau mahali ambapo Mungu amekutoa. Haijalishi wakati ambapo ulikuwa maskini, ulikuwa katika praise and worship. Saa hii umetajirika, unaibika kusimama mbele ya madhabahu ukiimbia Mungu. Usiaibike, kwa kazi ya Mungu hatuaibiki. Mimi huwa naambia Mungu ya kwamba hata anibariki na Mercedes Benz, anibariki na mali gani, ya kwamba nitazidi kunyenyekea chini ya madhabahu yake, kunyenyekea chini ya mafuta yake, kunyenyekea chini ya mtumishi wake, kunyenyekea chini ili ya kwamba azidi kuniinua. Hata akinibariki na gari, nitakuwa ninaisimamisha nje ya kanisa, nikiingia ndani ya kanisa kumtumikia Mungu. Kwa hivyo mpendwa, zidi kumshukuru Mungu, zidi kufanyia Mungu kazi, zidi kufanyia Mungu. Usimsahau hata kidogo. Usisahau mahali ambapo umetolewa na Bwana, maana unaposahau Mungu ako na uwezo wa kukurudisha mahali ambapo alikutoa. Wewe mpendwa, zidi kumuomba Mungu akutie nguvu, ya kwamba uzidi kumtumikia kwa haki na ukweli, na usisahau mahali ambapo amekutoa. Jehova Nisi ametenda makuu katika maisha yako. Jehova Nisi ametenda makuu katika maisha yako. Dada yangu, ndugu yangu, pamoja na marafiki, tusisahau mahali Mungu ametutoa.
Wewe kama mwanadada, labda ulikuwa unaomba Mungu akupe mtoto, na Mungu akasikia maombi yako akakupa mtoto, na ni mtoto wa kiume jinsi ambavyo alimpa Ana na Sara, pia wewe atakupa, lakini usimsahau Ana alipopewa mtoto hakumsahau Mungu, alizidi kumuomba na hakukutoa vikwazo, alizidi kuomba Mungu. Pia wewe mama, unapopewa mtoto ama mme, zidi kumtumikia Mungu. Mimi kama Aswani, mimi kama Wilberforce, mimi kama Sahulu, mimi kama mtoto wa Fredrick Etuku, nitazidi kumtumikia Bwana, kwa maana mahali ambapo amenitoa mimi mwenyewe ninajua. Amenipa mke mwema, zaidi ya hayo ameniongezea watoto, afya tele. Baba Mungu, ninakushukuru nikisema nitazidi kukutumikia. Zidi kufanyia Mungu kazi, zidi kukumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa, naye atazidi kutenda makuu katika maisha yako. Nawapenda sana, ndiyo maana nimeona ya kwamba niwape hili neno likaweze kuwabariki. Asanteni sana, nawapenda. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Shalom, shalom, shalom.